Hujambo na karibu kwenye himizo letu kwa kiduchu tu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Tumekuwa katika kitabu cha Kutoka kwa muda tumekuwa pale na natumai basi tunaelekea ukingoni. Soma pamoja nami katika kitabu cha Kutoka, yani Exodus, sura yake ikiwa ni ya 14 mstari, niruhusu kwa leo tusome mstari wa 24 na 25 pale Biblia inasema vipi? Kutoka 14 mstari 24 na 25. Biblia inasema kwamba karibu na mapambazuko Mwenyezi Mungu aliliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika ule mnara wa moto na ule mnara wa wingu, akalitia hofu kubwa. Na mstari wa 25, aliyakwamisha magurudumu ya magari yao yakawa yakienda kwa shida sana. Hapo Wamisri wakasema, tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Niruhusu nifike tu pale. Akafika mahali magurudumu ya kikaumana. Ukisoma labda katika tafsiri zingine, kuna tafsiri ambazo zinasema kwamba labda ingekuwa sahihi nikijaribu labda kuweka katika lugha ya sasa, magurudumu yangekuwa yanapata puncture. Unaona, najaribu kuiweka kwa lugha ya sasa, maana unaona ni tairi, kwa hivyo hayatoki. Unajua nyakati zile unaelewa magurudumu yalikuwa yepi, yalikuwa ya chuma na kadhalika, yale ya kuvurutwa na wale wanyama, zile horses. Lakini kwa sasa niruhusu niweke kwa lugha ambayo utaelewa kwamba miguu zinapata puncture, yani all of a sudden napata flat tire, all of a sudden flat tire. Kwa nini? Na unajua Mungu alikuwa anafanya nini? Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanafika mahali wanaingiza baridi, wanavyoona wale maadui wanapokuja. Na ndiposa kuna wakati alifika mahali anaweka wingu ili wasione vizuri kule nyuma, usione kile ambacho adui amekupangia. Wakati mwingine Mungu kusudia, mpendwa msikilizaji, usione kile ambacho adui amekupangia. Na napoangalia pale, labda tukirudi kwa context pale, ni kwamba aliweza kusababisha magurudumu yao yakawa na shida, yakapata pancha, yanatoka, yani miguu zinatoka tu, inabidi msimame kidogo, mfunge, unafunga mguu tena mnaendelea. Kwa hivyo mnapofanya hivyo napata kwamba ni magurudumu yamefika mahali yanaharibika na kadhalika. Kwa hivyo ikawa ni vigumu zaidi. Na napoangalia pale kwa yule ambaye basi anatazama pale, ni kwamba ilifika wakati ambapo ni maadui ndio wamepanga kuja, wana mpango fulani, lakini wakawa kept busy ili wasifikie wana wa Israeli. Na asubuhi leo nasema kwamba kuna yule ambaye labda anakupangia maovu, kuna yule ambaye labda anakuwinda, ana mpango mwovu dhidi yako. Ni ombi langu kwamba vile Mungu aliwa keep busy na magurudumu yale, yule ambaye basi naye ana makusudi maovu juu yako, naye akuwe kept busy. Yaani walikuwa kazi yao ni kufanya nini? Badala ya kupasua Waisraeli ni kule kufunga. Kufunga magurudumu yametoka, wanarudisha pale, wanatengeneza pale. Kwa hivyo ikawa ndio kazi yao. Nao pia wacha wale ambao wanakupasua, wale ambao wana nia mbaya nawe, may they be kept busy wherever they are, kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile ilifanyika, maana ni maandiko hapa, basi nawe yafanyikie, nawe hutapatikana. Usiogope, maana Bwana anakupigania na adui hatakumeza, maji hayatakumeza, shida hazitakumaliza, ndoa hiyo haitakumaliza, yani hutaaga dunia, magonjwa hayatakuangamiza, maneno yao hayatakumaliza, uchawi wao na uganga na vyote vile havitakumaliza, bali Mungu anaenda kupigania. He's gonna keep them busy anapokupigania kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Nashukuru sana kwako wewe ambaye basi unazidi kwa pamoja nasi. Naposoma pale katika andiko hilo napata kutambua kwamba adui walifika mahala ambapo they were kept busy. Walifika mahala ambapo wanajaribu kuja, wanajaribu kufanya kile ambacho wanataka kufanya, lakini ikawa ni vigumu, wameshindwa, wanashindwa itakuwaje? Maana wanapojaribu mpaka wenyewe wakafika mahali wanaambiana wenyewe kwa wenyewe kwamba ni kama Mungu anapigania hawa watu. Ni kama, yani wakaanza wenyewe kujijazia wakijua kwamba hapa ni kama Mungu anawapigania. Lakini licha ya kusema hivyo, walikuwa wanarekebisha shida zao, wanazidi kuendelea. Na of course kuna kitu ambacho tunaiga pale kwamba katika maisha licha ya challenges, licha ya nini, ni wakati wa kuendelea tu mbele. Lakini kando na hayo ni vizuri kusikiza sauti ya Mungu. Kwa hiyo basi walifika mahala ambapo wanang'ang'ana tu hivyo wanasonga, wanang'ang'ana tu hivyo wanasonga. Na katika kule kusonga, of course wanafika mahali wanasema Mungu anawapigania, lakini hapana, wanarudi wanang'ang'ana. So Imagine wale wengine, number one, wana wa Israeli wanatembea kwa miguu. Number two, wana wa Israeli wanafika mahala ambapo wamepatana na Red Sea, wamesimama. Speed yao ilikuwa polepole kwa sababu wanatembea kwa miguu. Number two, wamefika mahala ambapo wamezuiliwa na Red Sea, hawezi vuka, wakakaa. So na wale wa Israeli na wale wa Misri nao wametokea kule mbio, wanakuja wako sawa. Jambo la kwanza, ukiangalia vizuri unapata kwamba walikuwa wako na vifaa vya kukimbia, kwa hivyo wana uwezo wa kwenda mbio kuliko wana wa Israeli, lakini bado walikuwa hawapati. Naam, ukisoma pale vizuri Biblia inaongea kuhusu walifika mahali wakaingiwa na uoga, na katika kule kuingiwa na uoga ni kwa sababu ya unaona, wameingia na uoga kwa sababu wanaona vile ambavyo adui anawakaribia, wakajua hapa ni kubaya. Kwa hivyo juu wanaona vile adui anawakujia, wanaona ni kubaya, lakini Mungu naye ni Mungu tu, akawapigania, akakeep wale maadui busy, na mwishowe wakapata ushindi. May that be your portion this morning, kwamba yule ambaye anakupasuu hata kuwinda hata kuwahi. Kisa na maana ni kwa sababu Mungu anakupigania, ni kwa sababu Mungu anakupa ulinzi, ni kwa sababu Mungu anawakeep busy. Yani walikuwa wakuja wakuhande, walikuwa wakuja kufanyia maneno mazingaumbwe, walikuwa wakuja kufanyia yale ambayo wamepanga kufanya, lakini hayatafaulu. They'll be kept busy mpaka instructions ambazo walipewa za kufanya za kiuganga hawatafuata maagizo, and it will backfire on them in Jesus name. Natangaza moto wa Roho Mtakatifu katika kambi ya adui, na hawa adui ambao unaona sasa hautawaona tena, maana Bwana anakupigania. Na hisi kwambia tu asubuhi ya leo, usikate tamaa, mtazamia Yesu na atakutenda wema. Mimi hapa ni VMM, nakwambia hakika mtazamie Bwana na katika yote atakutenda wema. Ana keep maadui zako busy, anafanya waendelee kubadilisha magurudumu ya gari, mambo mengi tu. How anaweza keep busy aje wafike mahali wako na issues zao za kushughulikia. You remember wakati ambapo Pharaoh alikuwa ameleta kichwa, amekataa kata kata, amesema no, siachilii. Alafu imagine firstborn, kila nyumba mnaamkia asubuhi moja, kila boma linalia, linalia nani? Firstborn ameaga dunia hapa, firstborn. Sasa nani ataenda kusaidia mwingine kuomboleza kama kila boma firstborn amepotea, ameaga dunia? So hapa kilio, pale kilio, pale kilio, huko kila sehemu. You can imagine how it was, how chaotic. Angalia pale kwa village yenu, eh? God forbid isifanyike mtu asiage dunia, na kemea maroho za kifo. Na naomba angalia pale kwa village yenu, alafu kila boma firstborn ameaga. How will it be? Especially now ukienda sehemu kama Western ama Nyanza, pahali ambapo watu wanapenda kupiga nduru, huwa anapiga nduru kuashiria ni mbinu ya kuomboleza mfu. So na imagine kila boma kuna nduru, watu wanapiga nduru, kelele, mayowe, wakilia kwa sababu wamepoteza firstborn. They were kept busy. Wakifanya hivyo, mfalme huko akasema no, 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 not anymore. Endeni, tokeni mwende, sitaki tena kuoga, tokeni kabisa, endeni. Akawaruhusu waende. So walipotoka akienda, ndiposa basi hawakutoka kule bure, mkono mtupu, kwa sababu sasa wale watu ambao walikuwa ni adui zao, they were kept busy, wanaendelea kuomboleza kwa maboma zao, huku jamaa akiondoka. Kwa hivyo hata yule ambaye angetaka kubadilisha mawazo, hapana, hapana, alikuwa anaomboleza kule. So they were kept busy upande ule mwingine, na hawa wanaondoka wanaenda. Mungu ameruhusu waende. May that be your portion. Whoever that is against you, whoever that has plans, evil plans, I'm talking about evil plans against you, may he or she be kept busy wherever he or she is. Mungu akupiganie. I'm keep busy in whatever way. God has so many ways. In whatever way, Mungu am keep busy anapokupa ushindi, na si ushindi tu, ushindi mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus, and since Jesus ako ndani mwetu, basi ushindi ni wetu kwa jina la Yesu Kristo. Na hisi kwambia tu mtu asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa, usikate tamaa. Wale adui ambao unaona wanakuingiza baridi, hautawaona tena, maana Bwana anaenda kupigania kwa jina la Yesu Kristo. VMM, ukipenda Victor Madu Mandala, ruhusu tufike pale. Unaweza ukipenda taona kama taendeleza hapo kesho.
ama vile vile pia tuenende katika swali lingine. Lakini zaidi ya yote tushukuru Mungu kwa msururu huu ambao tumekuwa nao katika kitabu hicho cha Kutoka. Na kama umemiss part yoyote, rudi tu pale nyuma, himiza ambalo tuweka hapo jana Friday na kadhalika, utapata pale tunapozidi kwa pamoja. Mungu akutende wema. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, make sure umetuma ujumbe wako, my namba ambayo unaweza tuma, tuombe kwa pamoja, tusemezane kwa pamoja na kadhalika. Iko na simu, SMS, WhatsApp, bila shaka. Na kama ni simu unapiga East African time between 9 and 6 jioni, itakuwa vyema, usipige usiku, kwa hivyo itakuwa vyema zaidi. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ndio hiyo, 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Ukienda pale basi patana nami, tuseme tutiane moyo pia, weza kuwa baraka pale tu, itakuwa vema zaidi. Nambari ni hiyo hiyo kwa Waswahili, 0722 24 39 49. God bless you. Nawapenda sana katika yote, tuzidi kumtumainia Bwana, na hakikisha kwamba pia haujaondoka hapa kabla usubscribe, maana chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu, just highlight and copy and paste kwa status yako, kwa page yako na kadhalika, na Mungu akutende wema. Alafu weka comment yako hapa chini. Chini ya video hii kuna comment section, andika tu comment yoyote, jambo lolote. Unaweza sema tu amen kama ni wewe umezungumzia, ama unijuze unatizama ukiwa wapi, ama comment yoyote pale inaruhusiwa zaidi. Kwa hivyo basi make sure umefanya vipi? Click neno subscribe, kuna alama ya kengele. Ukisha click subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then kuna alama ya kengele, click tu kwa hiyo alama ya kengele, kuna alama ya dole hivi, click pale, inamaanisha like. Alafu kando na hayo, hapa chini kuna comment section, weka comment yoyote ambayo ungependa kuweka pale, sema amen, semezana nami pale. Na kando na hayo, copy the link, share ujumbe huu, tuhubiri kwa pamoja. Copy the link hapa juu and share, share widely, na Mungu akutende wema. God bless you. Toka kwangu hapa VMM, ukipenda Victor Madu Mandala, ni ombi langu asubuhi ya leo, the way Mungu alio keep busy Waisraeli kuanzia kwa nchi yao walipopoteza firstborns wao, wakafika mahali wakifuata wana wa Israeli pia wakielekea, maana walikuwa na speed kwa sababu ya kutumia magari ya farasi na kadhalika, na hawa wanatembea kwa miguu. Mungu akaweka barrier in between, na hata zaidi akaharibu magurudumu ya magari yao ili wakuwe busy wasiwafuate tu. Naomba kwamba Mungu awakeep hao wote walio na nia mbaya, may he keep them busy anapokusongeza mbele kwa jina la Yesu Kristo. Na zaidi, ushindi ni wako kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa. VMM, kipenda Victor Madu Mandala, nawapenda sana. Bye bye, shalom and God bless you. I love you. Bye.